Mnyama yuko vizuri, yuko Zanzibar tunapoongea, na leo ndio tunafanya session ya mwisho kwa sababu siku ya kesho ya Ijumaa mnyama atakuwa anarejea Dar es Salaam tayari kabisa kwa ajili ya mechi ya siku ya Jumamosi. Kikosi kiko sawa sawa. Nafurahi kwamba baadhi ya wachezaji ambao waliondoka wakiwa na wasiwasi ya majeruhi wote wako vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana range kubwa ya kuwatumia wachezaji wote ambao amekwenda nao Zanzibar tayari kabisa kwa ajili ya kutumika siku ya Jumamosi. Tumejiandaa vizuri na mahitaji yetu sisi ni kupata ushindi. Tunahitaji ushindi kwa sababu tunahitaji point 3, lakini pia tunahitaji ushindi ili tuendelee kuongeza hazina ya pointi kwenye mkoba wetu, tukiwa na malengo ya kukwaa uchampioni wa Vodacom Premier League msimu huu. Ni kweli tulilalamikia kwa sababu tuliona kilichotokea wakati wa mchezo na baada ya mchezo, lakini utaona kwamba kabla ya mchezo Simba haikusema lolote. Tunaamini kwamba TFF itatuletea waamuzi wazuri wenye uwezo ambao wanakuja wakiwa wamejiandaa kuchezesha mechi ya watani wa jadi, lakini tunategemea kupata waamuzi ambao watakuja kutafsiri sheria 17 za soka katika utimamu wake ili kuondoa aina yoyote ya mashaka mashaka juu ya lile ambalo limekuwa likiongelewa mara kwa mara, labda kuna kupendelea upande mmoja au kupendelea upande wa pili. Na tumeona kwamba baada ya mechi ile tuliona mapungufu makubwa tu na sio sisi, lakini pia mliona bodi ya ligi kupitia kamati yake ya masaa 72 ilichukua hatua ya kuwaondoa kabisa kwenye orodha waamuzi wale kwa kuwa ilithibitika kwamba walichezesha chini ya kiwango. Kwa hiyo kuelekea mechi hii labda ni kutoa rai, sio Simba peke yake, lakini tumeona hata serikali imeongea jambo hili, lakini ni kiu cha Watanzania wote, wapenda soka wote kuona kwamba tunapata mwamuzi mwenye uwezo wa kutafsiri sheria 17 za soka na ambaye atamudu pambano lile dakika zote 90 za mchezo, ili yeyote ambaye atakayekuwa bora siku hiyo basi aweze kupata ushindi. Ya kwanza niseme kwamba klabu ya Simba inapiga vita na haipendelei kuona fujo zinatokea viwanjani, kwa sababu fujo zozote zinapelekea kurudisha nyuma maendeleo ya klabu. Kwa mfano, utaona kupelekea fujo zile tulipata adhabu kadhaa. Klabu imetumia pesa nyingi sana kugharimia miundombinu ile ambayo iliharibika kupitia fujo za shabiki wetu. Lakini pia ameona kwamba tulisimamishwa kwa muda kutumia uwanja mkuu wa Taifa, lakini kwa ustaarabu ambao Simba unao, si jambo jema sisi kuonekana ni vyanzo vya fujo. Simba ni watu wastaarabu, ni watu wanapenda mchezo, ni watu ambao wanapenda klabu yao. Kwa hiyo rai ni kwamba tumejipanga vizuri, lakini tujihadhari na fujo kwa aina yoyote matokeo ambayo yanaweza katokea.